Mambo bado tulikuwa tunaongelea pale, tulikuwa pale kwa fence, tulikuwa tunaongelea mambo ya Babu Owino. Spika, ukipiga mahesabu ya Babu Owino, kama kuna hatari yenye ni kwa jamii ya watu wa Waluo ni moja. Watu wa Waluo mara mingi wanapenda tu kufuata tu vitu, hawaangalii vitu kwa kindani. Mheshimiwa Spika, ukiangalia gavana wa Nairobi, ukiangalia kiti ya Babu Owino ya gavana wa Nairobi, mimi kama advice kubwa naweza patia
Omosh.
kama kuna advice kubwa mimi naweza patia watu wa kwanza wa jamii ya Waluo ni kusupport Babu Owino kukuwa gavana wa Nairobi, kwa sababu Babu Owino, mimi napiga mahesabu ya Babu Owino, naangalia Babu Owino ni mjanja, ameangalia akaona akisimama kiti ya urais, kwanza hana pesa. Kiti ya urais, kabla usimame kiti ya urais lazima ukuwe uko sawa kimfuko, hana pesa. Na ile kitu ameangalia akaona yeye na jina yake kubwa kushinda kiti ya gavana ya Nairobi ni rahisi sana. Na mimi kitu ningewa advise na ninge advise mtu mwenye anaongea lugha ya Kiluo, mimi naweza muadvise support Babu Owino kwa kiti ya gavana ya Nairobi, kwa sababu kama kuna kitu ngumu kwao, wasipopata hii kiti ya gavana ya Nairobi, hao wamepotea na hao wameisha. Nikwambie piga kitu haujui na kitu haujui yenye wanafaa waambie mtu anafaa ajue.
Bwana Ken, una interrupt the house bwana. Hiyo bado ni Omosh.
Usipoheshimu hawa TikTokers hautakuwa sawa. Unawapea heshima, wacha kwanza wasalimiane, wakae sawa, wasettle, alafu tunaendelea. Wako sawa? Sasa Mheshimiwa Spika, unaona gavana wa Nairobi. Gavana wa Nairobi ndio mtu mwenye anaweza andika watu 1,000, 10,000 kwa mpigo, yeye akitaka. Sasa ili utake kushawishi watu wenye uko nao na kwa jamii yako, ili wakupatie nguvu zenye zinakuja miaka ijayo, kwa sababu Babu Owino ni mdogo, lazima uwaoneshe unaweza. Na kuonesha unaweza ni ati unaweza ajiri watu 10,000 kwa wakati mmoja. Nikupe mfano na Mike Sonko. Mike Sonko kuna wakati aliajiri zaidi ya watu 3,000. Walikuwa wanaitwa Sonko Rescue Team kwa wakati mmoja. Huyu gavana yuko Sakaja ameajiri Green Army ambao walikuwa wanasema ni target ya kuajiri watu 20,000 kwa wakati mmoja. Hii ndio nguvu ya gavana wa Nairobi.
Fikiria vitu mingi.
Usipopatia mtu wa jamii yako nguvu ya kukuwa gavana wa Nairobi na ile rasilimali iko Nairobi, Mheshimiwa Spika, wacha nikuambie, kukuwa gavana wa Nairobi ni sawia na kukuwa marais watatu wa nchi za Afrika.
Fikiria vitu mingi za kufanya. Kitu mingi.
Unaweza kuwa kama ile economy una control Nairobi ndio economy yenye Kagame yako nayo, umuongeze weekend Burundi, sawa, na umuongeze nchi nyingine kama Somalia ama South Sudan.
Kim, hebu nikuulize swali. Umesema Wajaluo wa support Babu kukua governor wa Nairobi. Wamsupport ndio aandike Wajaluo kazi.
Hapana, hapana,
Juu umesema wasipofanya hivyo hao watu wameisha. Jaribu kuelezea.
ndio hii ninaelezea watakuwa wameisha kwa sababu watakuwa wameisha kisiasa. Sisemi wameisha kiuchumi ama kinini, watakuwa wameisha kisiasa kwa sababu Mheshimiwa Spika, ukiangalia wale watu wanatajika kwa jamii ya Kiluo, ukitoa Babu Owino kama kijana au wengine utaweka ni James Orengo, si ndio? Ule mwingine utaweka ni ule gavana wa Kisumu, unaona, Anyang' Nyong'o. Hao wana nguvu ya kutembea na Nairobi. Ule mtu Mheshimiwa Spika, kaga watu in order, wawachake kuharibu. Sasa mbona wanapenda kuharibu?
We kidogo Bwana Samba and Omosh, you are senior members. Kwa nini mwezi kupeana order kwa floor?
Spika, wanasemaga mazoea ni ugonjwa, na hii ugonjwa ukiweka itaenda kuharibu bunge wakati zinakuja. Ukweli Mheshimiwa Spika, niliona mwingine hapa akikula ngoma, mwingine akiongea. Hii bunge inakuwa ni kama wahubiri wawili, mmoja ana translate, mwingine ana, mmoja ni kalimani wa mwingine, huyu akizungumza, huyu anamtafsiria.
One minute. One minute.
Na mimi namalizia, Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa naongelea kuhusu Babu Owino. Babu Owino ukimleta Embakasi East, Huenda akashinda na huenda akashindwa, kwa sababu haujui ule nyoka wana deal na yeye juu kama atamtaka kwa bunge ya National Assembly. Lakini ukimpea kiti ya ugavana wa Nairobi, watu wapendezwe na utendakazi yake. Mheshimiwa Spika, mimi ninakuhakikishia kukuwa rais ni rahisi sana. Wacha nikuelezee kitu moja. Hii gavana Babu kushinda gavana wa Nairobi, namalizia tu. Babu kushinda gavana wa Nairobi, Mheshimiwa Spika, ni urahisi kwa hivi. Ukiangalia impeachment ya Gachagua, ukiangalia impeachment ya Rigathi Gachagua, impeachment ya Rigathi Gachagua, Babu hakuwa pia kwa hiyo impeachment. Na wale ile kabila yenye inaongoza kubwa Nairobi ni Wakikuyu. Kuna uwezekano Babu kutoa pia kwa impeachment ya Rigathi Gachagua, nusu ya Wakikuyu wakuwe wanaweza enda na hiyo label yake ya Babu Owino, kwa sababu Babu Owino ni brand. Babu Owino unamfananisha venye Mike Sonko alikuwa, hakuchaguliwa kwa minajili ya ukabila, kila mtu alimchagua kivyake. Hata Babu Owino, kuna mtu ametoka university akipata Babu Owino na ni Mkikuyu, akimpata kwa ballot atamchagua. Mheshimiwa Spika,
Kimu kidogo, sio skimu ya Wakikuyu. Babu asimame, Sakaja asimame, ndio Kikuyu mchukue.
sasa inaweza kuwa ni scheme, lakini nikuulize swali.
Uko na swali? Haya, swali.
Mheshimiwa Spika, mimi najadili kulingana na venye mada imeletwa hapa.
Haya, oda, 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 malizia ndio nitawaelezea.
Mheshimiwa Spika, unajua wewe ndio umechukua hii swali.
Ameenda vibaya. Endelea.
Haiko sawa tu. Unajua yeye ametuuliza kama Babu anataka gavana ya Nairobi. Lakini tena ametujibu Babu hataki gavana ya Nairobi. Sijui kama yeye ni spokesman wa Babu Owino. Juu Babu Owino pia yeye hakuna mtu akisimama kiti ya siasa anatakaga azma ya juu. Anataka kuzungumza akienda juu. Maono yake iko juu. Babu Owino wakati mwingine alikuwa anaongelea anaweza taka hata kukuwa rais. Kwa hivyo azma yake iko juu. Azma yake iko ubunge. Unajua unanikata, wewe ndio unanikata nikimalizia. Ndio namalizia Mheshimiwa Spika. Wacha nimalizie dakika moja. Mheshimiwa Spika, mimi kitu nasema, mimi nina uhakika Babu Owino anaweza. Umeuliza swali na umenikata, nisijibu. Umeniambia kama inaweza kuwa ni scheme ya Babu Owino kwa watu wa mlima. Kama ni scheme ya Babu Owino kwa watu wa mlima wasimamishe mtu mwingine, mimi naweza washawishi, chagueni Babu Owino kwa wingi, ile mchoro ya watu wa mlima wakose kushinda. Babu Owino akishinda atakataa kiti. Wewe unaona Babu Owino amechaguliwa gavana aseme mimi tulikuwa tumechorewa na watu wa mlima, mimi nikuwe na kura kidogo, mmenipe mingi sitaki. Si atakuwa gavana? Mheshimiwa Spika, atakuwa gavana. Atakuwa gavana. Mimi naomba naweza shawishi tu, mimi sijawahi votia Babu Owino kuwa gavana. Lakini naweza advise watu wa Nyanza, msipopata hii opportunity hakuna ingine mtapata hivi karibuni.
Haya,